Baada ya mchezo kumalizika, Simba kuibuka na mabao 5-2 kufunga huko Kagera.
Yaani binadamu kuna wakati ukijihakikishia namba kwamba namba wewe unakuwa nini?
Nipo na mmoja kati ya shabiki wa Simba akitoa maoni yake kuhusu mchezo ambao ameuona. Ameuonaje mchezo kuruhusu bao 2 lakini kuruhusu mabao 5? Bwana, mambo vipi? Umeuonaje mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar?
Kwanza mimi ni Andrea Omari, kwa ni mzuri, ila tu kuna vitu ambavyo kocha atakuwa viangalie kwa upande wa backline. Maana kitendo tunapata magoli matano alafu mabeki wanaruhusu magoli mepesi sana. Kwa kweli ni vitendo ambavyo bado havijakaa sawa, kwa sababu kama unapata nafasi mnafunga goli 5 alafu na beki wanaruhusu magoli ambayo ni mepesi, kocha inabidi akae chini aangalie na backline yake jinsi inavyoenda. Lakini mchezo ulikuwa mzuri.
Mchezo ulikuwa vizuri. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba defense line ya Simba bado haijakaa sawa sawa, ina makosa mengi.
Bado sio kama ina makosa ambayo ni makubwa, makosa ya kawaida, lakini maana mwalimu inabidi arudi kwenye uwanja wa mazoezi aiweze kuitengeneza ile beki yake jinsi ikae namna kukaa. Sababu naona kwamba wale hawaendi kama double center. Wanakopoa wanapanda moja kwa moja, inapopigwa counter ni rahisi sana kujisahau na mtu kuchomoka na kwenda kufunga.
Umeangalia madhaifu ya Simba, umesema kwamba backline imecheza vibaya leo kuruhusu magoli mawili.
Tunaweza kusema kwamba imecheza vibaya kwa kuruhusu magoli mawili, imecheza vibaya.
Wanakwambia yale magoli yaliyofungwa ni sawa sawa kama alofungwa na mtani wako mechi iliyopita.
Magoli mepesi, tumefunga magoli mepesi sana.
Mepesi sana. Kwa hiyo golikipa alikuwa sawa sawa, sema mabeki walikuwa na
Mabeki, yani golikipa ni beki kwa sababu unaangalia na yule wafungaji engo walizokuwa wanapiga, unazopiga. Kwa sababu kama umesha gadi, maana yake mipira ile ya kupress inakuwa rahisi sana kumfunga golikipa kwa sababu anakuwa haoni. Kwa hiyo ule ni uzembe wa mabeki.
uzembe wa mabeki. Ukiangalia Simba ambayo imecheza leo imempatia nafasi Elia Mpanzu dakika 57 ndani ya uwanja. Hebu mzungumzie Mpanzu ulivyomuona kwa kiwango chake hiki cha leo, mechi yake ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, na mmeweza kuibuka na ushindi wa mabao 5.
Nafikiri ukitaka kumzungumzia Elia Mpanzu, nafikiri kwa wachezaji kwanza amekaa kwa muda mrefu tangu amekuja hapa. Na leo anapata mechi, yani mchezaji una kitu anakuonyesha kwamba huyu ni mchezaji. Angalia movement zake, mzuri, anashuti, anapiga, anapunguza. Kwa leo kwa Elia Mpanzu, japokuwa kwamba ndio tunamuona kwa ligi ya Tanzania mechi ya kwanza, leo kacheza vizuri sana.
Shukrani kidogo.
Ila tunampa nafasi kwa mechi ambazo zinazokuja tutazidi kumjadili. Hatuwezi kumjadili kwa mechi ya leo, lakini kwa leo kacheza vizuri.
Kacheza vizuri. Ukimwangalia John Charles Ahoua leo amekuwa ni mchezaji bora wa mchezo. Unamzungumziaje Charles Ahoua leo? Amehusika katika magoli mengi sana, utengenezaji wa nafasi nyingi, japo wana Simba wanamlilia sana kwamba kuna vitu vingine anachelewesha kutoa pasi, huenda Simba ingepata hata magoli 7 au 8.
Unajua kama leo Charles Ahoua kacheza vizuri sana. Nafikiri haya maneno wenzio wanamwambia kwamba bwana wa Tanzania tabia zile za kung'ang'ania mipira, piga 1 2 tu tuondoke. Unaona leo Charles Ahoua alitulia sana, cheza vizuri sana. Kwa hiyo tunapolalamika sisi kumlalamikia mchezaji sio kwamba hajui, maana tunampelekea ujumbe kila anachokifanya aongeze. Lakini unamuona leo Charles Ahoua alibadilika sana. Anapiga pasi, anaachia, anaingia kaa kwenye njia. Kwa hiyo kacheza vizuri. Na sisi ndio tunataka Charles Ahoua acheze vile.
Naona sasa hivi kocha amebadilisha mfumo, anatumia sana mabeki wa pembeni, ikiwemo Shomari Kapombe leo ameweza kufanya vitu vikubwa sana. Unamzungumziaje Shomari Kapombe?
Kwanza kabla ya Shomari Kapombe tuanze kumzungumzia huyu kocha aliyekuja kwa misimu. Nakumbuka kwa hii miaka hapa karibuni hapa, kwa kipindi hiki tumepata kocha mmoja mwenye mbinu nyingi sana, kwa sababu kocha wetu hatabiriki. Utakavyotabiri wewe hata wewe mshabiki kichwani ulichokwenda kukiona uwanjani ni vitu tofauti sana. Kwa hiyo kocha ana mbinu nyingi sana. Na ukija kwa Shomari Kapombe, Shomari Kapombe ni mtu ambaye anajulikana. Hajawahi kuniangusha mimi hata siku moja Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anaweza kaa kwenye majeraha kwa muda mrefu, lakini akirudi uwanjani maana yake yule anaendelea kuonyesha vijana ambao wanachipukia kwenye namba ambayo yeye anacheza, kuonyesha kwamba je, mpira unachezwaje. Kwa kweli Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri sana.
Mabadiliko ya sabu yaliyofanyika kutoka Fabrice Ngoma kuingia Kagoma, umeyazungumziaje Kagoma? Performance yake inazidi kuwa bora zaidi, ikiwemo eneo la katikati.
Mimi nafikiri hata kuanguka kwa vilio kwa kuona watani wakiwa wakimlilia yani Kagoma, Kagoma ni binadamu babu. Yanga alikuwa na haki ya kulia. Kagoma ni binadamu babu. Kwa sababu unaona kabisa anapokuwa ametoka nani Mavambo anapoingia yeye kazi inayofanyika ni ile ile. Ukimwona katoka labda kwenye nafasi, labda katoka kama huyu nani, tumzungumzie kama nani Fabrice Ngoma. Anapoingia jua atakavyo nafasi kama juu aliyotoka. Kwa hiyo tuna viungo moja wazuri sana. Na tunapomzungumzia Kagoma kwa mchezaji wa ndani, bado sijaona kiungo ndani anacheza ligi ya ndani kwa nafasi anocheza yeye, sijawahi kuona kama Kagoma. Kagoma ni mchezaji mzuri sana.
Kagoma ni mchezaji mzuri sana.
Mzuri sana.
Striker leo amepata nafasi bwana, watu mlikuwa mnamlalamikia sana, kumbe utengenezaji wa nafasi ulikuwa mdogo. Leo nafasi zote ambazo amepata kwa asilimia kubwa amezitumia kupata magoli. Namzungumzia Dese Mukwala. Unazungumziaje performance yake na akili yake katika utengenezaji wa goli? Leo tumeona akimfinya mtu akishinda, kwamba anaonyesha ni mtu ambaye ana uwezo sana, au kwa sababu mechi ilikuwa nyepesi sana kwa upande wenu?
Unapomzungumzia Mukwala sisi sio kama tunamkata kama ni mchezaji mbaya sana. Unajua ndio maana tunasema kwamba mashabiki ni haraka sana kufikisha ujumbe kwa wachezaji. Tunapomlalamikia yeye tunataka sisi afanye, akifanya vizuri sisi tunataka tukamsifia. Hapo naongea na waandishi habari tena.